Natamani ningekujua mapema kuliko hata yule mshenzi. Kanifanya nipoteza muonekano wangu. Naishi naye basi tu.
Tena hata mimi ananikwaza sana. Mwanamke mzuri kama wewe ilipaswa uwe na mwanaume kama mimi anayejua kukutunza. Alafu anavyokutongoza ulimkubalia ukiwa usingizini au? Mwanaume mwenyewe hajui hata kuvaa. Bajeti ya nguo zake anazovaa sawa na kofia yangu. Tulia na mimi upate maisha mtoto.
Niahidi kama hutoniacha. Maana kwa sasa wewe ndio uliiteka akili yangu. Nitamfanyia vimbwanga vingi mpaka anipe talaka.
Hayo ndio maneno. Shika hii 10,000. Kamnunulie nyama huyo mbwa wako. Najua leo atajilamba kwa pesa ya mwanaume anayejua kukutunza. Au unasemaje?
Asante, nakupenda.
So kama sioni unayonitendea mwenzio, nisitiri, tambua moyoni naumia sana mwenzio, nisitiri, fanya kitu basi kunusuru moyo wangu, mwenzako ntateti, nisitiri, aibu zangu nitunzie,
Baba Nifa.
Naam.
Usitake kuniambia huyo mtu wako hajakupa hela mpaka leo.
Ya, ni kweli mke wangu bado hajanipa. Lakini huu mguu unapoutoa hapa nyumbani na kuelekea huko, naenda kwa ajili ya deni langu. Haijalishi kwake nimekuta kiti, meza, sabufa, makochi. Ninaporudi hapa nakuja nacho na kitu hiki ambacho kina uthamani wa ile pesa yangu niliyomkopesha. Sawa mke wangu?
Baba Nifa, usiniletee maneno maneno yako Baba Nifa. Alafu wewe kwani uko na roho ya huruma hivyo? Yaani saizi unaongea hivyo lakini akirudi hapa akikupa maneno mawili tu, wewe hela unampatia. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Nilimwamini kwa sababu sikujua tabia yake, lakini kwa sasa nimejua tabia yake. Ninapotoka hapa ndio maana nimekwambia naenda kufuata chochote ambacho nitakikuta kwake nitabeba.
Baba Nifa, wewe ongea hivyo, lakini nenda ukirudi mimi nataka hela yangu ya mchezo. Sitaki maneno maneno yako tena. Nimeshachoka drama. Ukirudi nataka hela, sitaki maneno.
Ni mwenyewe nina uchungu kama wewe. Kwa ninapotoka hivi, elewa tu nitakaporudi hapa narudi na hiyo pesa. Sawa? Ikishindikana kiti, meza au sabufa. Sawa? Nakuja nacho hapa. Mimi natoka. Nikukute hapa. Nadhani umenielewa.
Wanaume tunaolewa nao hawa jamani. Huruma huruma, ndio maana hatuendelei humu ndani. Hamna video, hamna sabufa, hamna chochote. Hata mpira wa mtoto jamani. Ah.
Nisitiri, aibu zangu nitunzie, nakuomba sana.
Kaka Lazaro.
Ndio dada.
Hata kama ni kumpenda mwanamke au umepitiliza. Mwanamke yule hakufai. Mwanamke yule ni maraya. Mwanamke yule yani hashikiki, yani yule ni patashika. Mdogo wangu, kwa nini usiachane naye yule mwanamke?
Dada, yule mwanamke nimempenda mimi mwenyewe na nina imani ipo siku moja tu atabadilika.
Lazaro, hivi ni nani kakuloga? Umerogwa Lazaro? Hivi kwa nini hutaki kunisikiliza mimi dada yako?
Dada, nisikilize kwa makini. Yule mwanamke ni mke wangu mimi na nimempenda mwenyewe. Kwa hiyo ina maana wewe umeniitia hapa kwa ajili ya kumsema mke wangu, si ndio?
Nimekutafutia mwanamke mzuri kabisa ambaye hata mkiongozana mnaendana.
Nisikize dada, kama umeniitia hapa kwa ajili ya hilo, hiyo sitakusikiliza hata kidogo.
Lazaro. Lazaro. Lazaro mdogo wangu. Lazaro. Lazaro, tusijuane. Tusijuane Lazaro. Nalamba mchanga hivi. Tusijuane Lazaro.
Umefanya nigombane mpaka na dada yangu, nafanya kusudi. Tabia gani hiyo? Ujue inaniumiza.
Vipi ndugu yangu, mbona wangu wangu wapi?
Hivi unavyoniona na unavyonitazama, naelekea kwa Lazaro. Shida zake zote nimekuwa kumtimizia mimi. Kila kitu. Mfumo wake wote wa maisha anataka uwe kwangu mimi mwenyewe. Hiyo hali mimi imenishinda. Nimemwazima shilingi 10,000 mpaka leo deni langu alinirudishia. Imefika mpaka awamu shilingi 500 ya chumvi. Anataka nimpatie tena mimi mwenyewe. Hii hali mimi imenishinda.
Sasa ndugu yangu, kama uliamua kumsaidia mtu, msaidie. Ha, unaondoka unakwenda mpaka kwa Lazaro. Je, akikwambia hana, na Lazaro unamjua alivyo. Najua kwa sasa hivi na hali yake sidhani. Jitahidi kumvumilia, kwa sababu tayari yule pale ni kama ndugu yako, rafiki yako. Kila mtu hilo analijua.
Mwanangu, ile ni pesa ya kwangu mimi, nilitafuta kwa jasho, nikampa wife kwa ajili ya mambo ya nini? Ya vikoba na nini. Lakini sasa nikarudi tena kwenye kukopa kwa wife kwa ajili ya ile hela kwamba nimkopeshe ni rafiki yangu karibu atanirudishia. Hata mia sijalamba. Hata mia sijalamba. Bado naendelea kuleta matatizo tena. Chumvi shilingi 500.
Okay, sawa. Labda nikuulize swali moja. Macho yako yametazama wapi?
Macho yamekutazama wewe.
Pua yako imetazama wapi?
Imetazama chini.
Ndo ujue kama watu wote tutakwenda chini, kwa sababu atakaye kuzika ni mwanaume na atakaye kuwa anachukua udongo kwenye spedi ni mwanaume. Kama umeamua kumstiri mwanaume mwenzio na kumsaidia, msaidie tu, sio unamtangaza, unaongea vibaya. Haya, ukienda kule akikwambia hana, zingatia sana hiyo.
Hii kama ina kitu hii.
NISITIRI,
Aibu zangu nitunzie, sitiri, nakuomba sana, nisitiri, nisitiri.
Usitumie pesa kuharibu furaha ya mwingine, kwako na enjoy, kwa wengine karaha.
Yaani dada, kila siku ni kunisema mimi tu, mimi tu. Nimemkosea nini? Ah! Yaani kwa raundi hii, kwa hichi alichonifanyia pale kwake, haji kuniona tena. Maana kaishanichosha. Amenichosha.
Vipi mume wangu? Kulikoni? Mbona gomba peke yako?
Nimetoka kwa dada. Naona dada ananifokea kama mtoto mdogo.
Ah, achana naye mume wangu. Na leo nimekuletea nyama. Ujisosomoe.
Ah, mke wangu, kweli nimeamini kweli unanipenda. Yaani hutaki nikonde. Yaani upendi niwe kimbaumbao. Nataka ninenepe tu.
Hivi mume wangu, nikuulize swali. Mtu anayevunja ukuta kwa kutumia ngumi na anayevunja ukuta kwa kutumia greda, ni nani anayeumia?
Ah, mke wangu, mbona ipo wazi hiyo? Anaumia mtu yule anayetumia ngumi kuvunja ukuta. Ndio.
Sawa mume wangu. Niko ndani.
Haya. Huyu mwanamke ananipenda, ananipenda mpaka la yani. Oh, sijui mke wako hakupendi, malaya, sijui na nini. Akwende huko na kwake la mlisi kanyagi tena. Bali baki na mke wangu.
Umefanya nikumbane mpaka na dada yangu nafanya
Yule shemeji yako nilikuwa nakwambia yule ndio huyo hapa. Yule nisoma naye chuo.
Ah, dada.
Mm.
Una mzuri sana.
Ndio hivyo, ndio shemeji yako huyo.
Umemtolea wapi huyu shemeji?
Maswali yako sitaki. Kama unayo shemeji yako huyo hapa mwezi ujao anakuja.
Zainabu. Naomba hiyo simu.
Kaka, tulikuwa tunacheza tu game. Hamna kitu kinaendelea.
Nimesemaje? Naomba hiyo simu. Naomba hiyo simu. Nikufate hapo, sio?
Kaka, huyu ni rafiki yake amesoma naye chuo.
Lucia, unanijua vizuri. Wewe unaingilieje kitu ambacho hakikuhusu? Alafu siku moja nitakuja niwakamate huku na huku. Nipite na nyie mtaani kama kuku wa mnada. Wapuuzi. Zainabu.
Abe.
Huyu ni nani?
Huyo rafiki yangu nimesoma naye chuo.
Umesoma naye chuo? Chuo gani?
Niko nasoma.
Kweli kaka, wewe ni rafiki yangu.
We wewe, nimekwambia nyamaza. Huyo rafiki yako unaweza ukaniambia yuko wapi mpaka sasa?
Nimemwacha chuo.
Umemwacha chuo huyo? Dakika hizi hizi zilizopita nimetoka kukutana naye. Sasa hii simu nakwenda kuiweka chumbani kwangu.
Lakini kaka,
Lakini wapi? Nyamaza, nitakutandi wewe.
Kaka, kwa ajili ya mawasiliano. Kaka, mimi simu ndio natumia hiyo. Sasa nitatumia nini?
Mafuta ya taa wewe.
Lakini kaka, haki.
Wewe utambi we, koroboi we.
Mimi sikujua kama kaka atagomba.
Sasa ndio ongea kwa sauti hivyo na wewe.
Si nilifurahi ulivyonionyesha shemeji.
Sasa ndio furaha ongea kwa sauti hivyo, simu yangu amechukua.
Sasa Dazai, unanilaumu mimi au unamlaumu kaka?
Ah. Na wewe unakosa umeongea kwa sauti, mama amechukua simu yangu.
Rusia.
Kucha umeitwa huko.
Yaani nyewe baada ya kupika wali mmenipikia makande, sio?
Nakuja Dazai, umesikia?
Ah, nenda bwana.
Mm, eh, eh. Mm, eh, eh. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Fight on the beat.
So kama sioni unayonitendea mwenzio, nisitiri, tambua moyoni naumia sana mwenzio, nisitiri, fanya kitu basi kunusuru moyo wangu, mwenzako ntateti. Umefanya nikumbane mpaka na dada yangu, nafanya kusudi. Tabia gani hiyo? Ujue inaniumiza mwenzio. Ya nje unaleta tena unapewa na wanaume wenzangu na kura. Unasamini hela ya mchezo kuliko mimi, inauma. Kila siku makelele, mizozo, inauma. Nisitiri, aibu zangu nitunzie, sitiri, nakuomba sana, nisitiri, nisitiri. Usitumie pesa kuharibu furaha ya mwingine.